Nafikiri utakuwa umekutana na taarifa ambayo inamhusu Aristote baada ya kutolewa uvivu na Wema Sepetu, kwa sababu Aristote mara kadhaa amekuwa akimwongelea sana Wema Sepetu na kusema kwamba ni kama sasa hivi amefulia, hana kitu, hana hata gari, anazunguka tu na Uber, mara Bolt na vitu kama hivyo. Wema Sepetu akachoshwa na hayo mambo na alichoamua kukifanya ni kwenda live na kumwambia kabisa, bwana, hebu niache, fanya mambo yako na vitu kama hivyo, huku akiwa ameandika ujumbe mrefu sana kwenye short clip ya kile ambacho alikuwa akimsema Aristote, akawa amekiposti na kuandika ujumbe mrefu kidogo akiwa na jaribu pia kumkanya asiendelee kumtafuta tafuta. Kwa hiyo watu wakaanza kumshambulia mke wa Aristote, mpenzi wake. Tunafahamu ametoka kufunga ndoa siku si nyingi sana, ni miezi kadhaa tu imepita tangu ambapo Aristote afunge ndoa na huyu mwanamke wake. Sasa watu wameenda kwenye kurasa zake za kijamii, I mean Instagram na sehemu zote ambazo anapatikana, wakaanza kumrushia maneno, I mean kwenye comment, DM, watu wanamcheki na kumsema sana kuhusiana na Aristote kuwa anamuongelea Wema Sepetu, na ni kitu ambacho mke wake na Aristote ameamua kukiweka wazi. Yeye mwenyewe ametumia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba naona waja mnanitafuta sana, kuongea aongee mwingine, kutukana mnitukane mie, siku zote na milele mimi ni fan wa Wema na analijua hilo na ninampenda hatari. So kamvamieni aliyeongea tafadhalini, sitaki makwazo asubuhi hii. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika mke wa Aristote kwamba bwana, mimi naona kama mnanionea bure, yani kwa nini mnitafute mimi wakati aliyetukana ni mtu mwingine? Kwa hiyo hebu nendeni mkamvamie mwenyewe, mimi ni big fan wa Wema. Yani kwamba yeye ni mtu ambaye anamkubali sana Wema, kwa hivyo hawezi akafanya kitu kama hicho, lakini mtu aliyeongea ni mume wake, kwa hiyo wamuache yeye, wamfate Aristote ndio waanze kumtukana na vitu kama hivyo. Hebu drop your comment na uniambie hichi ambacho kinaendelea sasa hivi hapa Bongo. Yani unakuta kuna mtu anaulizwa kuhusiana na mtu mwingine, basi yeye hawezi kumuongelea kwa mazuri. Yani yeye ni siku zote tu atamuongelea kwa ubaya na vitu kama hivyo. Sometimes pia hata haulizwi, lakini unaweza kukuta tu kwenye maongezi yake anamtaja mtu for no reason na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Mrado, nikusii sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.